Usafi wa mwili pekee hautoshi ikiwa mahala ambapo tunaishi ni pachafu. Kwa mfano, kwenye gari lako. Iwapo gari lako si safi, huenda hata ukashushiwa hadhi yako. Hii ni njia moja tu kati ya nyingi ya kuosha gari lako. Iite teknolojia mpya nchini ambayo sasa inaonekana kushika kasi. Imewadia kwa wateja wapenda magari safi na kuoshewa gari kwa raha zako ukiwa ungali ndani ya gari. Kwanza gari lako linapakwa sabuni maalum inayohitajika kutumika kwa magari na baadaye kutolewa matope yaliyoganda kwenye gari.
Rekodiwa muziki yako na pia video jo.
Kwa mwelekezo wa mhudumu, haupaswi kuendesha gari ila kuangalia tu linapooshwa. Mashine hii inaanza kazi. Kwanza kulipaka gari lako sabuni hii iliyochanganywa kulingana na muundo wa rangi ya gari lako. Vitambaa hivi maalum vinapogusa gari lako, basi linasuguliwa barabara, huku gari lako likisongeshwa aste aste na mashine, nawe ukipata kuliona ukiwa ndani.
Maajabu eh?
Watu hapa Kenya hawana wakati na vile vile wanataka kutembelea magari masafi, lakini hiyo muda wa kuosha magari ndio hawana. So tukakaa chini tukafikiria, tukikuja na njia ambayo tutakuwa tunaosha magari kwa njia ya haraka.
So you drive in, after 10 minutes you're out. You don't leave your car, you drive in the car wash, we wash it, we wipe it, you give you a tire shine and you're done.
Baada ya kusuguliwa, linakamuliwa na maji safi na baadaye linakaushwa. Gari lako linaoshwa si juu tu, lakini pia mfunguni, ndani na kung'arishwa nje na mafuta maalum. Kwa dakika 5 gari ni safi. Maji yanayotumika kuosha magari hayamwagwi chini, la hukusanywa kwenye tangi lililojengwa chini ya eneo hili.
Tunaipump kule kwa filtration system, ndio ile uchafu inatolewa. Tunatumia hiyo maji kwa mara mbili hivi au mara tatu.
One drop of oil destroy 1 million liter drinking water. So you can imagine if you wash your car outside, the oil goes in the soil. From the soil it goes in the water, in the groundwater. It's destroy everything.
And it's very fast, yeah, and it's with a high technology from views over there in Europe too.
Hii ikiwa njia mwafaka ya kudumisha mazingira safi pasi na kuchafua maji, kituo hiki kikiwa kwenye barabara ya King'ara huko Lavington. Lakini sasa kuna vingine vilivyofunguliwa kwenye barabara ya Ngong na Lang'ata. Joab Mwaura, Citizen Nipashe.